Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tumewasikiza wananchi kutoka kaunti tatu, kaunti ya Nakuru, kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Kisii. Je, unataka nini wewe kama Mkenya? Uongozi unaodhamiria uko vipi? Na tumepata majibu tu, tunaendelea kupata majibu. Kuna mmoja hapa anasema, Mashirima, sahii kampuni yetu imehamishwa hadi nchi jirani, wakituambia kuwa sababu kuu ni ya security na ushuru, na tunaomba Rais Ruto kwamba aweke usalama wa wananchi, sio kutuma polisi kuwaua waandamanaji. Na unaona vifo karibu vyote vinatoka sehemu kama sehemu zilizolengwa. Najaribu kupima tu kile ambacho ameandika hapa. Mwingine anasema hamtaki kutoa ushuru, nchi tutaijenga vipi? Nyongeza ya 8% kwa mafuta. Mwingine anasema rais awache kujipiga kifua, asikilize wananchi. Sasa kuna mmoja hapa anasema bwana mnailaumu serikali, bwana mnailaumu serikali. Ni nani wa kulaumiwa, Tomkin?
Wajua, wajibu mkuu wa serikali yoyote hiyo ni kuhakikisha kwamba kuna usalama kwa mwananchi wake. To provide security for its citizen. Kwa chakula, matibabu, kielimu, usalama. Hakikishe kwamba kama tuseme Rais Daktari William Samoei Ruto, hakikishe kwamba kila mwananchi, manake hii ni nchi moja, taifa ni moja, rais ni mmoja na tuna Mungu mmoja. Hakikishe kwamba wananchi wote, wale ambao walimpigia kura na wale ambao hawakumpigia kura, wana usalama wa kutosha. Tuseme kama ni chakula, wanapata chakula cha kutosha. Kama ni elimu, unajua sasa kama saizi unaona kama elimu wengi tu. Nilikuwa katika ile hafla ya kuhafili kwa wanafunzi tarehe 23 Juni hapo JKUAT, nilikuwa na binamu wangu alikuwa na, kisha wanafunzi wakamuuliza naibu rais Bwana Gachagua kazi, akasema kusema kweli hakuna kazi hapo hivyo. Unaona hapo hivyo matumaini yanadidimia. Chakula ni shida saizi hapo. Ukiwa na 1000 ukienda kwenye duka la jumla ama duka lolote hivyo huwezi fanya, ama kusafiri hata na 1000 siwezi nikasafiri nikatoka hapa nikaenda Nakuru nikarudi. Na hivi majuzi tulikuwa tunatumia shilingi 300 kwa haya magari ya daladala hapa hivi. Unaona usalama. Wakati tumekuwa na maandamano hapo hivyo, biashara nyingi sana imeathirika. Watu akitembea anakuwa na hali ya jakamoyo, wasiwasi. Ukitembea ukiona askari anastahili kutoa ulinzi kwa wananchi, lakini kwa sasa mtu akiona askari wengi, kuna baadhi ya askari wachache wengi wanafanya vizuri, lakini wengi pia utapata ndio wanahatarisha maisha ya wananchi. Kwa hivyo serikali haijakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wote ni kama wachache, tuseme kama usalama, tuseme kama waheshimiwa, tuseme kama ni wabunge ama wenye katika ngazi za juu ambao wanashughulikiwa kila kitu. Mheshimiwa ajui bei ya mafuta namna gani, ye akienda kikao kama bungeni, kando na mshahara anaolipwa, akiingia hapo hivyo kikao tu kwa siku moja wanaingiza hapo.
Tayari ashaingiza kibindoni,
Akitoka hapo hivi aende Bungoma au kama aende Kitale ama aende kule, pia mafuta wanamwekea.
Amelipiwa.
Kuna entertainment, kuna grant hizo pesa anapewa, mambo mengi sana. Kwa hivyo wananchi wengi sana wanaona ni kwamba kuna ulegevu mahali fulani na mizozo ya hao viongozi huko juu inafanya sasa hao ndio wanaathirika. Sisi wananchi wa kawaida ndio tunapitia shida nyingi sana.
Aha, Bina nitakupatia nafasi lakini Mwangi, ningependa kuuliza hili manake baadhi ya viongozi wa serikali wamesema sisi hatuna shida na mtu, msiende maandamano, mkitaka msisumbuane na polisi, msiende maandamano, ilhali maandamano yako kwenye katiba. Ni kuwa hawa wanaoandaa maandamano hawana mwelekeo ama jinsi ambavyo wanaandaa maandamano ndio inasababisha vurugu.
Asante. Nitajibu hilo swali lakini pia unipe nafasi baadaye niendeleze hiyo mjadala kwa sababu kuna mambo matatu ambayo shirika la VSO ambalo mimi nasimamia inafanya na ningetaka pia kuyazungumzia wakati tunazungumzia maneno. Lakini hiyo swali umeuliza ya maandamano, kitu ya kwanza ni lazima tujiulize tunataka kujenga nchi katika foundation, msingi wa aina gani? Kwa sababu kama hatutajenga katika foundation ya haki, ya rule of law, kusema ukweli hii nchi itakuja kubomoka. Tumeona nchi ya Ethiopia.
Juzi nchi ya Ethiopia imekuwa nyuma yetu mbali sana. Kukakuja na serikali na ile serikali ikajenga ile ya Meles mwenye marehemu Prime Minister, ikajenga nchi ya Ethiopia vizuri sana, mabarabara, manyumba. Mi mwenyewe nimeona kwa macho yangu Ethiopia ikibadilika kwa less than miaka 10. Lakini kitu hawakufanya, hawakujenga ile nchi katika foundation ya haki, hakujenga hiyo foundation katika foundation ya inclusion, kila mtu kusikia ako mmoja wa ile nchi. Sasa wakati Meles ameondoka, imechukua karibu miaka 3 hiyo nchi karibu ibomoke. Saa hii ukienda Ethiopia kupata dola ni gumu, maisha imekuwa gumu, watu wanauana kila siku, wamekuwa na vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo lazima tujiulize, wale watu wanasema mambo ya haki ya maandamano katika katiba yetu. Si baba yangu alikuwa Maumau, alikuwa mmoja wa wale walienda kichakani, walipigwa, walinyanyaswa, wakateswa, wakawekwa korokoroni. Na ndio sababu wakati tulikuwa tunaweka katiba yetu tukasema hiyo haki ya kuandamana lazima iwe. Kwa sababu hiyo tunataka nchi ambayo kesho mtoto yangu akipeana notice kwa polisi aseme nataka kufanya maandamano kwa sababu chifu wangu amefanya hii na hii, ama kwa sababu komiti fulani ama timu fulani imefanya hii na hii, polisi watakuja katika hiyo maandamano, sio kuchukua ni mtoto yangu mwenye jukumu ya kuweka amani, lakini watakuja hapo kuwezesha sauti yake. Na tunajua katika, sasa nirudi tena kwa VSO, pahali tunasema mambo ya amani. Amani inakujanga wakati kuna haki. Na tunasema ni afadhali upatie watu nafasi wajieleze kisiasa kulipo ugojee wanyime hiyo haki ya kujieleza kisiasa, waanze kujieleza kupita bunduki. Katika African Union tunafanya campaign tunaita Silence the Gun. Tunajaribu ku silence the gun Afrika mzima. Na changamoto tuko naye kubwa ni kwamba viongozi wa Afrika wanajaribu kunyamazisha sauti ya watu. Nao wale watu unapowanyamazisha hawanyamazi, wanakuwa. Mimi ni msomi pia wa Biblia. Kulikuwa na viwete tatu pale nje ya mji wa Yerusalemu. Wakasema tukae hapa tutakufa, tuende kwa adui zetu tutakufa. Kwa hivyo ukifinyilia wananchi mpaka kona fulani, watasema bas, hapa tuwe hapa, jai tuwe. Tuende kwa wale askari watuue, tuende.
Bina,
Na ujue niko na mambo matatu eh? Nipe nafasi nyingine.
Nitakukumbuka. Mtoto wa Maumau, nitakukumbuka. Bina, kuna wale ambao pia wanahisi kwamba ile swali ambalo nilikuwa nimemuuliza Tomkin, kwamba mwache serikali ifanye kazi, mwache kulaumu serikali. Sasa ni nani ambaye tunapaswa kumlaumu? Ni nani ambaye tunapaswa kutarajia afanye mambo yawe sawa kama hatutauliza serikali ifanye hivi?
So ile sababu ambayo tunaenda kwa kuchagua viongozi ni ili waweze kuturepresent na ili waweze kutimiza matakwa yetu. That is why tunakuanga na campaigns. That is why unapata sasa kwa ballot, ukienda pale wakati unaenda kutick, unapata sasa kwa ile box ya MCA uko kama na watu 17 ama over 10. That is why unapata hata MP ni over 10 but una tick mmoja. Na that is why pia tunatoa taxes. Hii country tuna collect revenue every other day. Tuna collect revenue. Na kwanza kama saa hizi najua KRA wametilia mkazo sana, lazima ureport taxes zako whether unafanya kazi ama ufanye kazi. Maanake wanataka kuensure that wanaweza kucollect enough revenue every other day. But even wakati tunasema ya kwamba viongozi wetu wanafaa kuturepresent, ile government expenditure inapeana picha nyingine. Manake ukiangalia hata hizi meetings ambazo viongozi wamekuwa wakienda, kesi ya CAS bado iko pale kotini. Tuko na wanaitwa cabinet secretaries ni 22. Mbona unahitaji watu over 50 kudeputize cabinet secretaries ambao wako 22? So ukiangalia government expenditure na wanasema ya kwamba hawana hela, unashangaa ya kwamba kama unasema una hela, mbona usikate pale ambapo unajua naweza kata hapa niweke kwa chakula? Tunashinda kila mahali, kila mtu anaongelelea the Constitution of Kenya, the Constitution. The same constitution, wengi wetu hatuenjoy zile rights, those rights.
An article kama 43 ambayo inasema, mwenzangu alikuwa anaongea hapa, elimu, chakula, safety, afya, sanitation, hizo ndo the very rights zenye Wakenya wengi hawaenjoy currently.
Afya.
Na hiyo ni the bare minimum. Kama huwezi kuenjoy hizo rights, utakwenda vipi kazini kama hauna masomo? Saizi tunaongelelea about technology. We're talking about the age of AI. AI, na unasikia watoto ndio hata hawamalizi shule. Unajua mwalimu hapa amesema ya kwamba hata wale ambao wanafaa kujoin, tuseme kama ni form 1 ama kujoin university, anahofia ya kwamba wengi wao hawatajiunga hata kama na university, manake wazazi wao hawajiwezi. You see, so kama wazazi wao hawajiwezi, na pia tunaongelelea that kuna opportunity kule nje. Umesikia viongozi wetu wakisema ya kwamba tuko na opportunities kule nje. Utaenda vipi kucompete na mtu kule nje kama masomo yako kidogo?
Naam.
Utacompete vipi we mwenyewe? So bado ile representation ambayo tungetarajia kwa viongozi, na mimi nasema wote, sasa si laumu mmoja, but nasema wakati unakalia the top seat, una set the tone for the rest of your team. So we are not yet there pale ambapo utapigia kiongozi wako makofi, manake hajameet the bare minimum ambayo aliahidi.
Naam. Kuna mmoja hapa anasema shida ya Wakenya kubwa kabisa ni wabunge wamesahau wananchi waliowachagua, na kwamba walichaguliwa tu kama vile rais alivyochaguliwa. MPs wanapaswa kuwakilisha wananchi, sio kumwakilisha rais bungeni.
Kweli kabisa.
Rioba.
Mashirima, dakika moja tu, na ningependa pia maybe wakati mwingine pia tuongelelee pia role ya political parties. Manake hata hao wabunge, ukiketi na mbunge wako anasema siwezi enda kadri ya party yangu. So unapata anakuongelesha vizuri, anasema hata mimi ningetaka hivi, ningetaka hivi, lakini siwezi enda kadri ya party yangu.
Naam.
Na pia wale ambao wameenda kadri ya party yao, umesikia top leadership ikisema ulose basi kiti yako kama unajiamini waweza kwenda kutafuta kura tena, tupatie mtu mwingine. Umesikia wengine wakiitwa kwa disciplinary committee. So pia I think at the end of the day lazima tuangalie quality ya political party zetu, lazima tuangalie ideology, our political party, je, ziko na ideology ambayo hata sisi wananchi unaweza kuwa proud ukisema niko kwa hii mrengo ama niko kwa hii chama ama niko kwa hii chama? Manake saa zingine unapata uko na aibu hata kusema uko kwa hii chama because haujui hata kueleza mwenzako ideology ya party yako ni ipi, ni gani.
Ni gani?
Yeah.
Stanley Munga Gege kutoka Rabai Kilifi anasema Kenya imekuwa mtoto wa miaka 60 kwa sasa, mtoto wa miaka 60 kwa sababu haijakuwa kiuchumi. Rais William Ruto anatafuta permanent solution kwa hili janga la uchumi. Permanent solution huchukua muda. Ningependa Wakenya wawe na subra na tutakuwa na heri hivi karibuni. Mwingine hapa anasema ushuru hadi makaburini. Ai, Mashirima dadangu, too much. Sijawahi sikia kitu kama hicho. Mungu asaidie Wakenya. Mwingine anasema kuna maana gani kwenda uchaguzi baada ya miaka 5? Eti wanasema kugawana serikali, eti kila mtu akule. Sasa uchaguzi ilikuwa ya nini? Si wangeenda mezani na kugawana mamlaka bila kuharibu pesa za uchaguzi. Ni Musa kutoka Chera, sijui Chera ni wapi. Rioba, wakati baadhi ya viongozi na pia baadhi ya wananchi wakisema kwamba haya maandamano sio kuhusiana na gharama ya maisha, sio kumtetea mwananchi, ni kutetea maslahi ya wanasiasa. Kuna uongo hapo?
Mashirima, mimi nataka kusema hivi. Nafikiri nitawaunga wenzangu mkono. Mwalimu hapa amesema hivi, baadhi ya watoto hawatajiunga na vyuo au hawatajiunga na shule. Tunavyoongea na wewe hivi, mimi kule mtaani kwangu ninafanya kazi ya kumtafuta mtoto mmoja mmoja kila nyumba ambaye hajaenda shule.
Naam.
Ninampeleka kwa chifu, tunampeleka kwa DO, anaidhinishwa, anaingia shule. Anapofika kule shuleni tena, labda anapelekwa shule ya kutwa. Anapokwenda kule anaambiwa lazima utalipa kiasi fulani ndio uingie. Unakuta mwanafunzi hakusoma muhula wa kwanza, lakini mwalimu anakuambia lazima ulipe na ule muhula wa kwanza ndio utafanya nini? Utaingia. Na huyu mzazi labda alikuwa anategemea labda muhula wa pili ni shilingi 3,000, angejaribu hiyo 3,000 ndio mtoto aingie. Hapo ndio shida inakujia. Najibu swali lako. Maandamano haya, suluhisho la maandamano haya ni rais wa nchi hii.
Akiamua maandamano yaishe leo, yataisha leo. Lakini kama hajaamua na yeye kuna mchezo anacheza, atapelekana na hao watu miaka 5, na yeye atakuwa katika mudi ya kampeni ya uchaguzi. Wananchi utamaliza miaka 5, watakuja wakuulize ulitufanyia nini? Rais atakuwa na kisingizio, mmeona wale watu wa kitendawili walinifanyia hivi nikashindwa kufanya. Inatakiwa rais ajue kwamba kujenga hoja ukiwa serikalini si rahisi. Mpinzani ana uwezo wa kumshawishi mtu haya ni maji, lakini amwambie si maji, ni rangi. Na mwananchi akubaliane naye kwa sababu anacheza na serikali. Ili rais au serikali iwashinde hawa ni kufanya maendeleo. Mambo ya kampeni waachane nayo, kwa sababu wanapokimbia kwenda kwa wale watu kule, ujue wale watu hawana kazi, watakuja pale kwa sababu watapewa shilingi 1000. Tumeona jinsi imefanyika juzi Homa Bay, tumeona imefanyika Isiolo, pesa zinagawiwa hivi hadharani, watu wanaenda kwenye mkutano. Swali langu ni hizo pesa unazozigawa kwenye mkutano umeshindwa kuzifanyia umeme sehemu fulani wasiokuwa na umeme? Sijui unanielewa? Rais aache kuingiana na hawa, yeye awaoneshe Wakenya ninafanya, sio nimetenga, nimeplani. Ndio maana unanisikia pale ndugu yangu amesema viongozi wa Afrika hawana maono. Wiki hii wanakutana Dar es Salaam, viongozi wa Afrika wanaenda kuongea nini? Sijui unaniuliza swali, ni nini wanakwenda kukiongea? Wao wanaacha mali ya Afrika inachukuliwa na wazungu, wanaandaa mambo ya muda mrefu. Wao wameng'ang'ana pale pale, wanataka kuwa na magari mazuri. Wameng'ang'ana pale pale, wanataka kuwa na majumba mazuri. Mashirima, nilikutongoza, ashakusima tusi, nilikutongoza ukanikataa. Sasa leo nimepata ubunge, nataka kukuonesha mimi na Range Rover kwa sababu ulinikataa. Ndio viongozi wetu hawa. Yaani acha tuseme waume, lakini tumewaeleza ukweli kwa sababu tunasikitika. Vice President mzima anasema hakuna kazi, mtafanya kazi ya mjengo. Swali langu ni huo mjengo unakuja lini? Ili huyo mtu amesoma neurosurgeon apate huu mjengo. Unakuja lini huo mjengo? Ukumbuke hiyo pesa ambayo unalingana na kutukana watu kwamba kazi hakuna, hiyo pesa imetoka kwa hao wananchi ambao unawatukana.
Haya, kuna Koskei Frank kwenye mtandao wa Twitter anasema Kenya imekuwa nchi ya ubinafsi hivi kwamba walio mamlakani wanajifaidi wao wenyewe.
Umenisikia?
Wakenya waliahidiwa kwamba serikali iliyoko mamlakani saa hii itajali maslahi ya Mkenya wa kawaida, lakini ukweli ni kwamba serikali ya sasa hivi imeenda kinyume na ahadi hiyo. Kuna jumbe nyingi tu, lakini naarifiwa kwanza tupumzike kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.